Damu yako. Damu yako angali haujui anaishi vipi, anakula nini, anavaa nini. Unasema damu yako? Sijakuelewa. Hivi una akili timamu kweli?
We kijana, nasema achana na yule mwanamke.
Wewe unaongea nini mbona sikuelewi? Mwanamke wako yupi?
Yule mgeni mgeni yule, mfupi mfupi hivi. Achana naye kabisa, atakufanya kitu kibaya.
Unaongea yule malaya anajiuza huko?
Alafu we kijana, angalia sana wewe. Angalia sana wewe kijana wewe.
Sasa kwa taarifa yako, sio niachane naye, mimi nishapita pale, nishagonga.
We kijana, takufanyia kitu kibaya wewe. Achana naye kabisa.
Naomba nisikilize. Yule ingekuwa mwanamke wako, asingekuwa anajiuza kule. Usio unapenda ung'ang'ania vitu ambavyo havipo ndugu yangu.
Achana naye.
Mama Nuru, mimi lengo langu ni kumuona mwanangu.
Be.
Kumbuka Nuru ni damu yangu mimi. Yule ni mtoto wangu mimi.
Damu yako. Damu yako angali haujui anaishi vipi, anakula nini, anavaa nini. Unasema damu yako? Sijakuelewa. Hivi una akili timamu kweli? Kama damu yako kweli, unaweza ukashinda njaa? Unaweza ukalala njaa? Eh? Wiki, mwezi, mwaka, unaweza? Wewe unanipeana tu. Hujui hata mwana anaishi vipi?
Hivi wewe unataka mimi nikupe matumizi aina gani? Unataka nikupe nini? Niambie.
Una miaka mingapi hujatoa hata senti 5 kwa mwanao? Unaweza kukaa bila wewe kula? Eh? Unaweza kuishi wewe bila mwanao kuvaa? Toka Januari umetoa 100,000. Imepita miezi mingapi hapa katikati mpaka leo? Mtoto anatumia. Anavaa nini? Anakula nini? Anaishi vipi? Eh? Wewe unanenepeana tu, hujui mtoto anaishije? Unasema eti damu yangu. Hey, nisikilize kwa makini. Najua kwa serikali za mitaa nitakufuata huko huko mbili kasorobo wewe.
Ah. Utajua sasa kama kimeiva au kibichi. Ah. Yaani huyu mwanamke ndo kaamua kunipanda kichwani hivi. Ila sawa. Kama yeye ni damu yangu kweli basi itakuja. Na tutaona.
Sikia, kama tulivyoongea hapo, tufanye basi chapu chapu nini? Tuondoke, tunajua njiani hapa.
Wewe nadhani unijue.
Ah, basi sasa unataka shilingi ngapi?
10,000.
10,000? Ah, we 10,000. Sikia, mimi na shilingi 5,000 na wewe.
Ha? Mfala kweli yani. 5,000 mimi kwa 5,000.
Ya, 5,000 tunaenda kufanya tu chapu, mambo yenyewe ni haraka haraka.
Kama huna hela basi. Yaani 10,000 yenyewe nakuonea huruma.
Kwa hiyo unachotaka wewe ni 10,000.
Eh. Hapa kidogo. At least japo pia nimekuonea huruma.
Ah, unaona tena huruma.
So mbaya, tangulia basi.
Chapu basi.
Usijali, tangulia.
Mwenyekiti, mimi nimekuja hapa nina shida.
Shida gani?
Mwenyekiti, mimi na mume wangu tulichukua mkopo wa shilingi 200,000. Na huo mkopo tulipochukua, zamana yake vitu vyetu vya ndani. Lakini cha kushangaza mwenyekiti, amechukua zile pesa zote, ameenda sijui kutumia huko na yani amerudi leo hana hata 100. Mwenyekiti, naomba unisaidie.
Unajua mumeo mtu akimtizama hivi anaonekana mtu mwenye busara sana. Lakini kumbe mumeo ni mshenzi. Anawezaje kufanya kitu kama hicho? Mmekubaliana mkachukua hela ya mkopo ili muweze kufanya biashara nyingine, mkahani msiba, yeye anachukua anaenda kutumia huko. Kwa nini ameamua kufanya hivyo?
Mwenyekiti, hata sielewi. Msingi wangu umekufa. Nilitegemea hiyo hela niendeshe msingi wangu. Lakini mwenyekiti, yani nachoka, nimechoka kabisa mume wangu vitendo anavyonifanyia mimi.
Hebu samani, mumeo amekutwa na nini?
Mwenyekiti, hapa kijijini kuna mabinti wanauza miili yao. Kuna siku nilikuwa narudi kwenye biashara zangu, namkuta mume wangu anatoka ndani na yule binti. Inawezekana amemnunua yule binti kwenye chumba changu mimi, kitanda ninacholala mimi mwenyekiti, kitanda ninacholalia mimi na yeye, ametoka na yule kahaba ndani. Tena nawakuta mlangoni mabusu. Kweli mwenyekiti? Mwenyekiti, mimi naumia. Nimechoka na hivi vitendo vya
Hapana, hapana. Usilie, usilie. Na hilo swala ulilozungumzia la hivyo vitoto wenyewe vinajiita vitoto vya 2000. Yaani wale watoto natamani siku nikutane nao njiani, nichume fimbo, nichape kweli kweli, yani barabara, ili wawe na adabu. Kwa sababu wale watoto hawana heshima. Wanachukua waume za watu. Tena siku hizi wanachukua mpaka wazee waliowazidi umri, wanatembea nao bila hata aibu. Hilo swala nitalisimamia na nitawanyosha. Sasa nakwambia hivi, na kuhusu hilo swala mumeo, niachie mimi. Mimi nitalifanyia kazi.
Mwenyekiti, mimi naumia sana. Mume wangu ananifanyia vitu ambavyo sio. Naomba tu nisaidie.
Usijali.
Sawa, mimi naenda.
Sawa. Jamani, huyu mwanaume anataka nini? Mwanamke mzuri, ameumbika, mweupe pe. Ye bado anatoka anaenda kutembea na vitoto tena vidogo. Jamani, halafu hapa mnataka kunipima imani mwenyekiti nionekane mimi sina maadili. Ah! Mwisho baadaye mje mseme mwenyekiti atembea na mke wangu. Ndo kama hivyo tulivyozungumza mjumbe.
Ndio.
Habari zenu?
Salama.
Hamjambo. Sasa tumewaita hapa, kuna jambo la msingi na la muhimu sana tunataka kuzungumza na nyinyi. Nyie ni mabinti wadogo sana. Tabia za udangaji kijijini kwangu sizitaki, na tabia za kujiuza kijijini kwangu sitaki. Ninyi mmefikia hatua mnachukua watu waliowazidi umri, wazee. Bora mtembee na vijana wenzenu, lakini watu waliowazidi umri. Yaani mtu anashindwa kumlipia mtoto wake ada, nyinyi mnaila bila hata huruma. Naomba mnisikilize kwa makini, hizi tabia sizitaki, na mkirudia tena naleta defender hapa la polisi wote ndani. Mmenisikia?
Mwenyekiti, sie tumekuelewa na nakuahidi tutajirekebisha. Hii tabia tutoirudia tena na tutakuwa vijana wema hapa kijijini.
Lakini mwenyekiti, mimi kuna kitu nataka nikiongee kidogo. Ni wadada wazuri kweli kweli.
Naam.
Yaani sio polepole. Nikiwaangalia hawa wadada wazuri wenye mvuto ambao wanaweza kufanya kazi yoyote, lakini sio kwa kazi walichagua. Mbona fursa ziko nyingi? Umeshindwa basi kufanya kazi yoyote, uza hata chapati, choma maandazi, choma hata vitumbua. Mwenyekiti. Lakini sio biashara hiyo, afu ni kujizalilisha. Kujizalilisha kwa kweli. Yangu alikuwa hayo tu mwenyekiti.
Sawa mjumbe wangu, umeongea vizuri sana. Safi sana mjumbe wangu. Sasa nyie, kama mmenisikiliza vizuri na mmenielewa, naamini hamtokuja kurudia. Tafuteni kazi yoyote mfanye. Mjumbe wangu hapa amesema uza hata mboga, kachukue dagaa huko, njoo kange, uza. Na kama mtaji mtakosa, sasa hivi mikopo ipo mingi. Sawa?
Sawa mwenyekiti.
Mmenielewa?
Tumekuelewa.
Naomba mwende. Unaona bwana, watoto wazuri wanakuwa na tabia za ajabu.
Sasa kama makosa nini?
Eti wewe si unaweza ukawekeza pale.
Naweza nikaekeza.
Unajua wewe.
Kabisa mheshimiwa.